Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika Mashariki, na ni muda ambao uko unasikiliza Baraka1 TV. Ejide Kizenga Tembele, King Sele the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayaba, Mashaka Ayamba, pia Hasani Ramadhan, Dedone Butoto, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabu Afrika Kusini, Kiza Salum, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Ankis Kandeke, da Feza, da Leticia, da Irene, ndugu jamaa na marafiki, Elisha Nairobi Kenya, Kitula Simon, na tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Tunamsihi rais wetu wa Kongo Felix Tshisekedi apatie wazalendo maarme, apatie waraia maarme wazalendo, ha? Hapa apatie maarme zile za nguvu, wapige M23 mpaka Rwanda. Na kama kuna ile kiburi tu anaona habayamwingilia, bamwingilie kule wamtoshe kwa pouvoir. Ha? Ndio maana anapata kwa anafanya vile, anaona wamfanye kitu, nyinyi amrevendikia mfanye kitu kwake. Ndio maana anaanza onea sisi Wakongomani. Sasa apatie wazalendo maarme za nguvu. Watu walishajitolea damu, damu na mwili kugombania nchi yao, hawataogopa kitu, hatutaogopa kitu, tutagombana nchi kupiga na Rwanda na heshima inarudi tena Mkongo.
Wakati wa Mamadu
Kupiga M23, sisi wa raia wa Goma ndio tulikuwa tuna support nani Mamadu, kumubebea mai, kumubebea mamikate, batu musoko banachangia changia mamikate, wengine kupandisha mamai ya kukunywa, wengine na mabido kubichwe kubeba kubiko kufro na masasi kwenalia, batu biko na bebea tu baskari betu bapate nguvu kusudi afukuze Banyarwanda. Eh? Kwa sasa mimi nasikia maneno kama oh, watu ya Goma bali ndio waliletaka M23, watu ya Bukavu ndio walikaribisha M23. Tunasikia roho inatuluma sana ndugu yangu, roho inatuluma sana. Hawezi ita mtu kisha kesho akugeuka anze kuua na shindo tulibaleta. Ndio maana ile malangaje inakuwaga mbaya, inakuwaga sawa ubaguzi. Inakuwaga sawa ubaguzi. Mfano tukamate hivi mfano leo Bunia kule biko nagombana Bunia, unasikia batu ya Bunia biko wanagombana na bale batu ya ule Thomas Lubanga. Bale watu ya Thomas Lubanga bakiingia mu mwingine ni watu ya Bunia njo bali baleta. Haiko watu ya Bunia njo bali baleta. Ni rebellion iliingia mu mwingine, na ndio maana niambiaga batu, nasema kila siku tuungane, tuache kuchocheana mioyo, kuvunjana mioyo sisi Wakongomani. Mobutu alituachaka ini na ndio sisi tungale ini, eh? Mimi hapana kubishana mizigo, nyewe ndio mlifanya hivi na mko monalia, nyewe ndio mlifanya hivi. Baba bangifanyaga je? Kama wewe banakufikia wale wengine binabafikia kwao, wanaweza fanya je? Eh? Wanaweza fanya je? Mumeshindwa, mumeuzishiwa. Wao wanaweza fanya je? Ndio kwa maana Garso analia anasema hapana, naye moyo ni ya balumaka. Roho ina balumaka juu mtu akishavamiwa na mwizi na bandi hawezi sema yeye ndio alijiletea bandi mu nyumba. Ah ah. Watu wa Goma, watu wa Bukavu hawakuitaga M23. Watu wa Bukavu hawakuitaga wakati wa CNDP Mutebuzi kia kukamata Bukavu. Haiko ndio wale baitaka. Wale watu wanaendelea kutuvamia sana kwa sababu balipewa njia na rais mwenyewe alibalitaka, ndio akaona ile ndio njia ya kuingia Mkongo. Na ile njia wakati Kabila aliingiaka mzee, ndio wakati walipataka njia ya kwanza ingia Mkongo, wakaona kama kupitia Rwanda ndio alipatia bazi ingia Mkongo. Lakini haiko kusema oh batu rebellion ikianza batu nani ndio walifanya. Hapana, na tena kabila zote za mingi ziko ndani mwa wale watu wale. Tunasema kuko balashe Mkongo, kuko wale balashe wanapenda makuta, wanapenda hivi. Eh? Kama maisha ile bashinda kutafuta kwa akili zabo, ndio naona banenda ingia mwene rebellion ndio batapata. Me haiko kabila zote, haiko watu yote. Eh? Haiko watu yote ndio biko mwaile.
Halo, halo, ndugu Rajabu, ninakuja kupitia Kongomani kuleta haya mawazo yangu kupitia hii radio TV ambayo naisimamia na kuiongoza. Ninakuja na pointi mbili, yani message mbili, na hizo message zinaelekea watu wawili. Na message ya kwanza ni ya ule komanda mwenye anajiweka kule Ituri, anakuja na tangazo yake ya kufukuza wazalendo eti watoke kwenye mingini yao. Kwanza yeye huyu anafanana, yeye si mwenyeji wa pale Ituri, huyu ni mgeni wa pale huyu. Iko natangazisha mpaka ku TV kufukuza watoto wa nchi eti watoke mwenchi ya maeneo yao, eti wao ndo wanaleta waasi. Kama yeye alishapokea franga ya yule mtoto wa Museveni, aseme afukuze watoto wa nchi, yeye arudie au arudie kwa mtoto wa Museveni au aende Kinshasa, yeye wamfunge. Juu tunaamini pale wenyewe wanapigana pale ni wazalendo, na kama ataendelea kunani kupigana pale Ituri, afunge kinywa yake, aifunge kabisa zile kauli hatuzitaki. Na kama namwambia hivi, sio kwamba namuomba mawazo yake, namwambia atekeleze hivi ninavyoongea mimi. Na wa pili, message ya pili naipelekea Tshisekedi Tshilombo kwa ajili ya hili wazo, nashindwa kumuita president. Hapa sijakosea kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio anakubali kile kikao cha Katari kiendelee kuwepo. Kile kikao aulize tu raia, apime kuuliza raia. Hakuna raia mwenye hata mkubalia kwamba kile kikao kiendelee pale Katari. Unasikia? Walishitaki Matata Mponyo asema anaiba makuta, wakamuondoa ile zile zao sheria za kutetelea wenye weko na hatia, lakini wanatiliwa sheria za kuwakingia. Wamoja wanatiliwa sheria za kukingiwa muinchi, wengine hawana sheria za kukingiwa. Ile sheria zao za bongo bongo zenye hazina hata maana. Sasa yeye alionekana anaiba pesa, ndio maana walifanya nini? Walimuondoa zile kinga. Lakini yeye president, watu wakikaa kwenye kikao na yeye wamuondolee hizo kinga, kwa vile anaendelea kufanya vikao na wauaji, ataona vibaya au atafurahia? Mpaka leo anafanya vikao, anasikiliza wauaji wenyewe wanaua watu ha? Kama wenye wako kumavuno ya nini ya mpunga, ngisi wanaua watu mamilioni Mkongo, sijui ni milioni ngapi, kama 6 kama 8 kama 7 wanaua, anaenda kuwasikiliza. Huyu ni rais eh? Tutamshitaki sasa kwa sababu anaendelea kufanya mashauri na wauaji.
Wakati hao warebele wanatia hizo makondisio, hao warebele wanataka wafanyiwe hivi hivi hivi. Ni waasi kwanza, si Wakongomani. Unajua hao Watusi wanataka kutukomande na wanataka kutumaliza. Juzi nafikiri sikusema kuipwe ya Watusi wanataka kuleta masakre Kongo. Hiyo Papa Rajabu, nitakuambia ni ukweli, hiyo siwezi pinga. Na ukumbuke siku moja nilikuambia pale Beni, ile msitu ya kutoka pale Kasindi kwenda Beni kunajaa vitu mingi ya wale warebele wa M23. Siku moja nilikuambia kuna shofere moya alikuwa anatoka Nairobi iko naenda Butembo, kwa etablissement moya palikuwa wawili. Sasa walitoka Kasindi tardivement, walifika pale Kusemuliki ava bafike Beni, wakakuta 4 camion iko na decharge mizigo pale mupori. Ule shofere nilimuona ana kwa ana Wakati nilisikia ile maneno, ule shoferi mimi namjua. Mimi nilifika Nairobi tukaonana naye, nikamuuliza, akaniambia sio vitu vya kusema niliambiwa, mimi mwenyewe niliona kwa macho yangu. Walinisimamisha, Mungu alinipatia hekima ya kuongea nao. Sikutaka kuwaonyesha gizi nimejua ni varebele, nilitaka kuwaonyesha kama ni vasoda yetu ya Kongo. Pili, akawashukuru akasema wako wanafanya bien kuleta ulinzi pale mupori. Hawakumfanyia chochote, walimuomba tu sigara akapita. Lakini pwenye ule shofere aliona pale mizigo yenye walikuwa na decharge mu ile makontenere ilikuwa mipanga, jembe, shoka na hizi nini zingine za kupekupe, donge vifaa butu. Ilikuwa na decharge ile mizigo ni akina nani? Wamama na watoto na vijana. Akasema, akasinyale shofere mwenye alikuwa nyuma yake, akamwambia, unaona ukishavuka Semuliki pale mbele utakuwa ukishaenda hivi kuko kuhubiri, utakuta hivi hivi, fanya ongea hivi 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 hivi. Na kweli yule shofere mwingine, isipokuwa yeye, mie sijawahi muona tangu siku hiyo, lakini vile alivyonieleza akasema yule shofere naye alikuja hivyo hivyo, akawashukuru na akawapa hiyo sigara akapita. Kuko pwe ingine yenye nilikuambiaka na mie sasa yenye nilionaka kule mbarabara ya kutoka Mahagi kuenda Bunia, hapa hapa Watusi na biko kule na malande cruiser mingi sana na mangombe mingi sana mupori na mabunduki za ajabu ajabu, yani kubwa kubwa. Wakati huyu Kanambe alikuwa kupouvoir wale bajara senyema, wakati walifika huko semaka seme wa mama njo bali basinyalaka, mie njo nilibebaka ule mtu wa rasenyema njo mwenye alinisinyalaka ile operation ile maneno tulikutanaka na zile mara Land Cruiser, sijui kama zilikuwa naenda wapi. Sasa mie nikasema mbona hawa wanakaa kama ni Watutsi? Akaninyamazisha. Walikuwa wakishapita, wakishamaliza kupita, ndio akanielezea, akaniambia unaona ile milima iko kule mbali nikamwambia ndio. Akasema hapa watu iko kule na viko na maalume arme luru ziko kule kubwa kubwa tena mingi zinajengewa matante. Akasema wakati walifika kule wakauliza, huku mnafanya nini? Wakamwambia tunachunga ng'ombe. Ile kuchunga ng'ombe, mbona muko na bunduki kubwa kubwa hizi? Mnamulifika huku namna gani? Basi nani aliwaleta huku? Akamwambia ongea na huyu. Pardon. Wakati waliongea na ule mwenye waliongea naye, akasema mkubwa wao juu njo mwenye alikuwa kanavo na ule mwenye aliniambia kana alikuwa pale sur le champ. Akasema wakati mkubwa aliongea na ule mwenye walimwambia ongee naye, alikuwa ni ule Hippolyte Kanambe kabisa bie bie, na akamwambia sikiza, mi najua wale watu gizi wako kule, achana nao, ni watu wanachunga ng'ombe. Kwani hamjaona ng'ombe? Ndiyo tumeziona. Alafu mnataka nini? Haya, pili, mbona wako na bunduki kubwa kubwa tena ni nyingi sana? Akawaambia Si mnajua watu wa kuchunga ng'ombe lazima wakuwe na bunduki sababu ya majambazi.
Na mhandi ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane asubuhi kwenye habari zetu za moto. Chao chao.